Assalamu alaikum guys, karibuni sana tupike sinia potato. Sijui nyinyi kwenyu mnazitangaje, yani viazi alafu unachanganya na cream. So tunazitanga sinia potato. Tunahitaji hizi vitu zote unaona. Tunahitaji cream, tunahitaji cooking cream na tunahitaji hiyo cream nyingine, yani zote ni kama ni cream tupu. Na tunahitaji kuku, kuna nyanya, kuna dania, kuna pilipili, kuna saumu na kuna ginger. Halafu kuna curry powder hapo, kuna cinnamon, kuna black pepper na kuna vitunguu. Kama kawaida mimi napendanga vitunguu nyingi, so msishangae. Then viazi. Kwa huu mchanganyiko wote ndio tutatengeneza kitu inaitwa sinia potato. Kwa hivyo hapo ka video kameenda vibaya, lakini ndio hivyo yani. Ndio hivyo, lakini naona tumeanza sasa. Viazi tunazi deep fry ama pia kuna wakati mwingine tunaziekanga kwa oven na zinakauka. So hapo ndio tumeanza kupika nyama yetu ama breast chicken yetu, tunaipika namna hiyo. Then ikikauka kidogo ndio tutakuwa tumeweka viungo. Kumbuka inaivanga haraka, kwa hivyo inahitaji kupikwa sana. Hizo ndio viungo zetu tumeweka na tunakoroga namna hiyo, namna hiyo, tukifunza wengine hapo namna ya kupika. Viazi ndio hizo zinaendelea kuiva, ndio hizo tumetoa za kwanza, alafu tunaendelea. Nyama yetu ndio hii imechanganyika vizuri na imekauka vizuri. Kwa hivyo tunaenda kuweka nyanya. Nyanya nime brush na ile kitu ya carrot ndio zikue finyu kabisa. Tumeweka tomato paste hapo na pilipili zetu hapo na nyama wetu yuko tayari. Kuna kitu ingine hapa inaitwa dania tunaweka juu na kitu ingine hapo inaitwa dill. Dill inakaanga tu nyazi nyazi, sijui hapo kamera imekataa kidogo, inaleta kaharufu fulani hapo hivyo, kaharufu special. So bila hiyo huwanga haikui vizuri, yani lazima ikuwe na hako kaharufu. Ndo kama hivyo video yetu tunaanza sasa. Zile cream nilikuambia, hiyo ni Gusta, hiyo ni Gusta na ni cream pia. Yeah, kuna hiyo cream nyingine, alafu kuna ile cooking cream, hiyo ni black pepper. Tunaweka black pepper namna hiyo kwa hiyo cream, na hii cream inakuanga nzuri, inakuanga tamu. Sometimes inabakishanga tuchipo kiasi, alafu nazikula. Natumia hii cream kukula chipo, inakuanga tamu sana. So hapo unakoroga mpaka iwe finyu kabisa, na juu sinanga mtu wa kunishikia kamera, so ndio maana sometimes videos zinakuanga na kashida kidogo. Tunahitaji hii bullet juu tunaenda kuiweka kwa oven. So tunaanza na cooking cream ya namna hiyo. Bila hizi vitu zote haiwezi ikakuwa sinia potato. Kwa hivyo hapo tumeweka na jaribu kuikoroga, kui spread kidogo hapo hivyo. Then naanza na viazi ya tunaanza na chipo zetu hizo, tunaweza tukaziita chipo mwitu namna hiyo. Then nikaeka ule nyama pale na alafu na hizo chipo zingine unabakisha za juu, alafu tutarudi tuzimix. Na pia kama hutaki kumix ni sawa tu, lakini una mix ndio zishikane vizuri. Kuna kuanga na upishi, yani kila nyumba hakuna mtu anapikanga kama mwingine. Maybe wewe unapika tofauti, sisi tunapika tofauti. So mwisho wa siku yote itakuwa sinia potato. So pale tumeichanganya. Sasa tumechanganya ile nyama ama yule kuku ama breast chicken na tukachanganya na viazi na pamoja na hizo cream. Ndio hiyo sasa hapo hivyo nimekuwa nimemalizia. Hiyo ni basil leaf ama kivumbazi. Si kukuwa na oregano, unaweza kama uko na oregano unaweza weka, but oregano ilikuwa mbali. Hii inaitwa mozzarella cheese, lazima iwekwe pale hivyo juu ya kuleta ile color yake. Kwa hivyo hapo tumekuwa tumeweka kwa oven. Mi siwezi nikakwambia uweke dakika ngapi, juu mi kila kitu napikanga na akili yangu na macho. Kwa hivyo ukizoea kupika hizi vitu za oven, unajuanga tu namna wewe ya kuzima ama kupunguza, ama unajua inachukua dakika ngapi kuiva. Hapo imeiva na namna kama hiyo. Na basi tukamaliza. Kazi ni kuitayarisha, lakini ukimaliza ndo hivyo. Shukrani sana, usisahau kusubscribe.